Hii tatizo ulipata lini ndugu yangu?
Tatizo langu hili nilipata na kwanza nahisi 98 nilipata. Hiyo 98, 98 nilienda hospitali na wenzangu kwa ajili ya kumchangia mtu damu.
Unahisi? Mm.
Lakini maelezo yalitoka pale akasema kuna mtu mmoja mwenye tatizo, lakini hawakumtaja ni mtu gani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo 2001 nikampata mwenza.
Mm. Mm.
Bahati mbaya tukapata mtoto akafariki.
Mm.
Tukaja kama 2004 tukapata mtoto, tukahamishwa hospitali tukapelekwa Muhimbili.
Mm.
Ndio hapo ndo akaja akaniambia kwamba una matatizo.
Mm.
Kwa hiyo nikarudisha kumbukumbu.
Hala. Haya, asante sana. Wewe sio na wasiwasi, sio na papara. Wewe subiri tu. Haya. Mm. Mhm.
Nikarudisha kumbukumbu, kumbe mwenye matatizo ambayo alikuwa anamzungumza ilikuwa ni mimi, miongoni mwa watu watano ambao tulikuwa tumeenda hapo.
Ya, kupima.
Kwa hiyo kipindi kile sikupima. Sasa baada hapo nikawa nimeenda kupima, baada ya kufahamu hivyo nikawa sikulikubali hilo tatizo.
Mm.
Baada ya kwenda kwenda afya ikaanza kuwa mbaya, 2012 ikabidi nianze vipimo baada ya kwenda hospitali.
Mm. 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 Uanze dawa.
Nikatibu nikaanza dawa. Kwa hiyo ukijumlisha miaka hiyo na dawa mpaka sasa hivi na miaka 11 natumia.
Na miaka 11.
11. Ndio. Kwa hiyo ukilinganisha hapa 11 na zile ambazo sikuweza kwenda hospitali ya 98 na kama miaka 25 na tatizo litakwenda na mwaka huu.
Mm. Miaka 25. Ndio muda mrefu.
Sana.
Mhm. Mi nitakuwa na maswali machache sana kwako, kama mawili tu au matatu.
Ndio.
Swali la kwanza, kwa mtazamo wako wewe, jinsi ulivyopewa hizo dawa za unazotumia hadi leo, unadhani umezitumia sahihi?
Ni kwa namna fulani nimejitahidi kadri ya uwezo kutumia kwa wakati, japo kwa siku moja moja zilikuwa na zinapitisha, lakini nimejitahidi kadri ya uwezo kutumia kwa usahihi.
Mm. Mhm. Umetumia kwa usahihi. Kipindi cha kula kwa usahihi, kuna kumbukumbu zako ni kipindi gani ambacho naona kichi kabisa hichi basi tu, lakini mimi nimetumia dawa kwa usahihi?
Yaani nilikuwa natumia dawa kutegemea na maelezo jinsi nilivyopangiwa kwamba kwa siku natumia mara moja kwa saa hilo husika, kama utaanza saa 3 mpaka kesho tena saa 3.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio ikawa ndio unazungumza usahihi ambao nazungumza mimi.
Mm. Si ndio? Kwa kipindi hicho kisahihi ambacho wewe umetumia kwa mujibu wa daktari aliyokupa dawa, ndio nakuuliza umetumia miaka mingapi
Ndio. Na miaka 11 ambayo nimetumia kutoka kwa usahihi.
kwa usahihi? Aha.
Toka 2012
Umefanya vizuri.
mpaka kipindi hichi sasa.
Kuna changamoto gani ambayo wewe unahisi kwako ilikuwa kero kwa miaka 11 tokea daktari husika au hospitali husika ianze kuhudumia, ambao unahisi kabisa hili kwangu mimi halikuwa zuri? Hello. Sio mao, mi Msigwa, sio Mao.
Changamoto ambazo nilikuwa nazipata kiafya ni kwamba dawa zilikuwa zinakuja baadaye zinaanza kunisumbua.
Mm.
Tumbo linajaa gesi sana.
Tumbo linajaa gesi sana.
Nilijaribu kwenda kupima nikaambiwa na gesi nyingi, lakini inasababishwa na Hizo dawa, lakini wao kuniambia kama dawa, lakini katika vitu ambavyo nilikuwa napima naenda kuangalia tena kwenye mitandao nalinganisha, kwa sababu nilikuwa nataka kupona, na nakuta hawasemi ukweli wao.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo wanaambia tu hii ni haiwezi kuonekana, tatizo halipo. Na kweli nilipima figo, nikapima vitu vingine, nikaambiwa tu ukungu tu umejaa mwilini, yani gesi.
Mm. Ukungu, gesi. Mm.
Wakasema tu katika ile maelezo niliona, nilipiga picha karatasi ambayo nilikuwa na, nikasema kile kisaga chakula ndio kina tatizo na sijui kitu gani kingine, vitu viwili.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ndio vilikuwa vinanisumbua. Vinanisumbua, vinajaa hapa
Na hivi vilikuwa vinakusumbua kabla hujala hizo dawa au vilikuwa vinakusumbua baada ya kula, baada ya kutumia hizo dawa?
baada ya kuanza kutumia hizo dawa.
Kuna msaada wote walikupa baada ya kuona una changamoto hizo, ukawaambia jamani, kuna msaada gani ambao wao walikupa au dawa walikupa ili kuondoa hizo changamoto uliokuwepo?
Ni shida ambayo ipo pale, wale wanaotoa dawa wakikwambia hivi, ukienda hospitali nyingine wanakataa kukupokea.
Mm. Mm.
Yaani wakishajua una tatizo hilo, wanakataa kupokea.
Mm.
Kwa hiyo huduma hawakupi nyingine.
Mm.
Lakini kile ukiwafuata unamwambia hizi huduma ndogo ndogo kama kupima malaria, kupima nini, wale wanakuhudumia.
Mm. Mm.
Lakini wakishafahamu una kasoro hiyo, basi wao wanakaa pembeni.
Mm. Kwa nini na wewe ni mgonjwa wao?
Sasa sielewi, labda wakishaona una tatizo hilo basi unajua moja kwa moja ndio umeishia hapo, ndio mwisho wako.
Kama umeishia hapo, mbona wanakupa dawa?
Sasa ndio sifahamu kwa nini inakuwa hivyo. Kwamba labda ni mujibu tu na wenyewe ili mradi watimize wajibu.
Ah, okay. Watimize wajibu wa kuwahudumia watu, ila wasitizame wajibu wa kuondoa changamoto.
Wa kuhudumia watu, wa kumponya mtu, kutatua tatizo la mtu. Sababu mtu kwenda hospitali lengo kubwa tatizo ambalo limeenda nalo kule litoke, na sio uende nalo uendelee nalo kulidumu katika mwili.
Lipatiwe jawabu. Mm.
Ndio kisa cha mtu kwenda hospitali.
Mm.
Sasa kama unaenda alafu wanakupa tu ushahidi, kwa hiyo unakuta mtu unakata tamaa, matokeo yake unatafuta dawa nyingine, ndivyo hivyo,
Mm. Kwa hiyo maelezo au huduma ile ndio inafanya mtu akate tamaa.
akate tamaa.
Swali langu la mwisho, dawa nilokupa mimi T.R.Msigwa umeitumia siku ngapi, na tofauti ya miaka 11 na tofauti ya siku hizi ambazo umetumia dawa hii ni ipi?
Dawa hizi mimi nimeanza kutumia tarehe 19 ya mwezi huu wa 6. Kwa hiyo leo ni tarehe 28.
Hadi leo ni tarehe ngapi?
Ina maana kwamba nina wiki 2 na siku 5.
2 na siku 5.
Ambayo wiki ya pili nilikuja nikaonekana bado tatizo halijakaa, wakaniambia kwamba nikatumie vitunguu na karoti siku 7.
Mm. Mm.
Ya siku ya 7 ndio hii toka tarehe 19 ambayo nilikuwa nimefika hapa.
Mm. Mm.
Ndio matumizi yangu yako hivi kwa wiki 2 na siku 5.
Mm.
Pamoja na hii ya ndani yake ambayo niambia siku 7 ambayo tatizo alikukaa vizuri.
Mm. Wiki 2
Na siku 5.
na siku 5 na miaka 11. Unaizungumziaje miaka 11? Unaizungumziaje wiki 2 na siku 5?
Miaka 11 kwangu ilikuwa ni ya mateso. Mateso ni kwamba kwanza lazima nitumie dawa kwa kujificha.
Mm.
Na pindi ninapokuwa katika kundi la watu, ilikuwa kuzitumia dawa inakuwa ni ngumu, kwa sababu wengi wanaanza kunyoshea vidole.
Mm. Mm.
Na mtu akianza kunyoshea vidole, unakuta unaongea nao watu lakini wanakutenga, lakini wewe unahisi kabisa natengwa. Kwa hiyo unakuta unaumia ki saikolojia ile, kumbe mimi natengwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo matokeo yake unajikuta unakuwa mtu wa peke yako peke yako tu.
Mm. Mm.
Kwa namna fulani niliteseka kwa mtindo huu.
Kiafya sasa, hiyo ni kimazingira, kiafya yako yani una
Kiafya, hali ambayo ilikuwa inanisibu ni kwamba uchovu, kutokujisikia vizuri, saa nyingine kuamka unaona shida. Sasa hivi kuna utofauti sana.
mm.
Kwa sababu hapa katikati mwishoni mwishoni hivi tumbo lilikuwa linanisumbua.
Mm. Mm. Mm.
Hata nikikimbia mbio hapa na pale kifua kinajaa sana. Japo kwa sasa hivi sijaanza kukimbia.
Mm. Mm.
Kuna tofauti mkubwa sana. Tumbo limepungua, limekuwa sio kubwa.
Mm. Mm.
Alafu yaani sehemu hizi za mbavu ambazo zilikuwa zinabana, sehemu zote zimeachia.
Mm.
Kwa hiyo najihisi kama niko mwepesi sasa.
Mm.
Okay. Sasa kapime wingi wa damu,
Ndio,
alafu kapime na group la damu.
ndio,
Hapa mimi nimekufikisha kwa mtazamo wangu, nimekufikisha Nasar.
ndio.
Kwa hiyo utapiga picha uoanishe na picha ya kwanza ili uone umefika wapi. Ukishapata vitu hivi uniletee ili tuongeze damu kidogo nyingine ili tuweze kumaliza haraka.
Kwa hiyo niandike, sababu hata kipindi cha nyuma hapa kumbukumbu zilianza kunipotea potea, kumbukumbu zilikuwa haziko vizuri.
Okay.
Kwa hiyo unakuta bila kunoti kitu
Inakuwa shida.
inakuwa shida. Grupu la damu,
Grupu la damu, wingi wa damu.
grupu la damu, wingi wa damu.
Ukishapata hayo naweza tukaibadilisha, kwa sababu hapa tulipofika ni kama tumeanza kupata maambukizi muda mchache.
Ndio,
Kwa hiyo ukinipa hivyo vitu nitaona ni kitu gani hasa kitaendana na damu yako ili tuweze kuondoka hapa mapema zaidi.
sawa
Kwa hiyo kama utaenda leo, kama utaenda kesho, utakaponipa majibu ndio nitakapo kushauri au nitakuelekeza tubadilishe damu kwa mfumo upi.
sawa, nashukuru sana.
Haya bwana.